Tuzungumze hapo kwa Freddy Michael. Of course kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana kwa nini anaachwa Freddy Michael na kwa muda aliokaa amefanya makubwa. Na sisi tunakubali ya kwamba Freddy Michael amefanya makubwa. Na sisi hatukuwa kwenye mpango wa kuachana na Freddy Michael. Na ndio maana akarejea na akaenda pre-season. Sasa nini kimetokea? Baada ya kufika pre-season wakaanza mazoezi. Freddy Funga Funga alikuwa yuko chini sana. Kila akifanya mazoezi yuko chini sana. Mwalimu ikawa kila akimaliza mazoezi anakaa na Freddy kuzungumza naye. Sababu Freddy sisi tulichokitegemea yeye ndo atakuwa mshambuliaji kiongozi msimu huu kwa sababu ya uwezo wake na tayari ameshakuwa na uzoefu wa miezi 5, anakuja kuongeza mingine. Kwa hiyo tukategemea Freddy Michael ndo angekuwa mshambuliaji kiongozi. Wakati huo tuna Valentino Mashaka Mashaka pamoja na striker refu kuliko goli Steven Mukwala. Kwa hiyo Freddy ndo alikuwa top man. Lakini kufika kambini pale Misri, Freddy ndo alikuwa flop namba 1. Yuko chini kweli kweli. Mwalimu anampa mazoezi ya ziada, anazungumza naye, anafanya kila kitu. Kwenye pre-season yote ya wiki 3 Freddy alikuwa yuko chini. Tukarudi tukacheza mechi ya Simba Day dhidi ya APR, bado kiwango cha Freddy hakiridhishi. Tukaenda kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, bado kiwango cha Freddy hakiridhishi. Hapo sasa mwalimu ndipo akasema nahitaji mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, kwa sababu mshambuliaji ambaye nilikuwa namtegemea ni Freddy Michael, na Freddy Michael anaonekana amekata moto na muda wa kusubiri mimi sina, nahitaji mshambuliaji mwingine. Hapo sasa ikatulazimu kuingia sokoni na tukampata Lionel Christian Ateba, ambaye baada ya kuja sasa option ni nini? Uweze kuwa na washambuliaji wanne, uwe na Ateba, uwe na Funga Funga, uwe na Mashaka Mashaka, uwe na Mukwala. Tukasema tufanyeje? Tumuondoe mmoja ambaye ameonekana kutoridhisha kiwango chake kwa mujibu wa mapendekezo ya mwalimu. Ndo hapo tukamwachia Freddy Michael Funga Funga.
Okay. Na hawa wengine kwa sababu ndani ya muda mfupi mmeamua kuwaacha, na yenyewe ni mapendekezo ya mwalimu au ni uongozi katika mpango wenu kuona tunataka tujijenge upya?
Ni kwenye dhana nzima ya kujijenga upya. Kwa mfano mtu kama Babacar Sarr. Babacar Sarr lilikuwa ni pendekezo la mwalimu Abdelhak Benchikha, lakini ni mchezaji ambaye umri wake umeenda sana. Lakini hao ndio wachezaji ambao Benchikha anawapenda sana.
Anataka kuwatumia,
Yes, anawapenda sana. Kwa hiyo baada ya Benchikha kuondoka tukasema hatuna haja ya kuendelea na Babacar Sarr. Ni mchezaji ambaye hawezi kukuguarantee, hawezi yani Kiswahili cha kuguarantee, hawezi tutumie cha kuguarantee, hawezi kukuguarantee kuwa bora, hakupi uhakika wa kuwa bora kwa msimu unaokuja kwa sababu ya umri wake.
hakupi uhakika.
Na mchezaji mwenye umri mkubwa akipata injury kupona inakuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo tukasema madhali aliyempendekeza kuja ameondoka, basi na huyu vile vile tuachane naye, twende tukatafute mtu mwingine sasa ambaye atakuja kukaa kwa muda mrefu ili aje aisaidie project yetu ya maendeleo ya Simba Sports.
Sawa Ahmed. King Kitabu unasema ubaya ubwela na wapata live ukiwa Vikindu Mkuranga, lakini Gervas Mwana Simba anasema nakupongeza sana Ahmed kwa busara zako. Sio unaonekana una busara sana Lakini Sony Wise unasema una furaha kidogo licha ya kwamba unajua mpira.
Sana.
Richard Mkemia anasema unaomba kujua kuhusu Ayubu Ladrek, bado anaendelea kuitumikia klabu ya Simba au ataondoka?
Ayub Lakred ana mkataba mpya wa mwaka mmoja na Simba. Lakini aliumia tukiwa pale Misri kwenye kambi, na jeraha lake ni la muda mrefu kidogo, yani si wastani wa wiki 8 na kuendelea ambapo atakaa nje. Na baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwa madaktari ya kwamba Ayubu atakuwa nje, ikatulazimu kuingia sokoni kwa haraka, tukamchukua Musa Kamara kutoka Horoya. Kwa hiyo wakati Ayubu anaendelea kujiuguza, sisi huku tumeendelea na maisha yetu ya kiushindani kwa maana ya kumleta mlinda mlango mwingine. Tutamwangalia Ayubu mpaka dirisha dogo la usajili, tukiona bado hajakaa sawa sawa, basi tutaangalia uwezekano wa kuachana naye, lakini kwa sasa Madhali ana mkataba na Simba, ataendelea kuhudumu kuwa mchezaji wa Simba.
Naibu Waziri Tanzania, tumeona ujumbe wako, asante. Lakini Ismaili Kilua, asante pia, unasema uko Tandika Temeke, unampongeza sana Ahmed Ally. Maswali ni mengi kutoka kwa wasikilizaji wetu. Unasema unaitwa Maro Nyaribi kutoka Oroya, naomba mtafute striker. Simba striker ndio shida. Nafikiri ili hata mimi naweza nikalijibu kama msemaji. Kuna striker mpya anaitwa Lionel.
Lionel Christian Ateba.
Sasa bwana Ahmed, sio mimi sasa, wataalamu wa soka wenyewe, wachambuzi wa mpira wa miguu wanasema huyu bwana alikotoka goli moja tu. Mmeangalia nini?
Mpira wa miguu una vitu vingi sana vya kufanyia assessment, kufanyia tathmini. Ateba alikotoka amefunga goli moja, lakini kuna kitu hawakisemi, assist ambazo amezitoa kwa maana ya mchango wake, pasi ya mwisho kuelekea katika goli ambazo anazo 8. Na kwa nini ana goli moja na kwa nini ana asisti 8?
8
Hili ndio jambo ambalo wachambuzi wengi hawataki kulizungumzia. Ateba alikotoka alikuwa anachezeshwa kama mshambuliaji wa pembeni, anatoka either namba 7 ama namba 11, hakuwa namba 9 pase. Ile timu alotoka USM Alger walikuwa na mshambuliaji wao ambao mwalimu alitaka huyu ndio acheze namba 9. Kwa hiyo kwa ubora aliokuwa nao Ateba, mwalimu hakutaka kumpoteza, akaamua kumhamishia pembeni ili ashambulie kutokea pembeni, na ndio maana unamuona ana assist nyingi kuliko magoli.
magoli,
Na miongoni mwa vitu ambavyo vikamfanya Ateba iwe rahisi kwake kuondoka Algeria kuja Tanzania Simba Sports ni kwa sababu hakuwa na furaha na nafasi anayochezeshwa. Yeye anapenda zaidi na anataka zaidi na ni bora zaidi akicheza namba 9. Kwa hiyo baada ya kumpelekea ofa na kumwambia kwamba tunakuhitaji kwa ajili ya kuwa namba 9, kwake ikawa rahisi kukubali hiyo ofa na hatimaye akaja. Kwa hiyo tunaweza kuanza kumhukumu Ateba punde tu baada ya kuanza kuitumikia Simba, kwa sababu sasa anakwenda kucheza namba halisi ambayo yeye ni namba yake, kwa maana ya namba 9. Yale aliyotoka nayo hatumhukumu nayo kwa sababu alikuwa hachezi katika eneo husika ambalo yeye yupo comfortable kucheza. Kwa mfano kama wewe Omi, leo hii wakuhamishie kazi uwe mpiga picha, alafu baadaye waje watu waanze kusema lakini Omari mbona alitangaza kipindi mara moja tu alafu akawa haonekani tena.
alafu akawa mpiga picha.
Yani sasa kwa wanaokujua watasema no, alipewa kazi sio yake ya kupiga picha na akaondolewa kwenye eneo lake la kutangaza.
Sawa, Ahmed, na maswali matatu ili niweze kukuruhusu, najua na mambo mengi. Swali la kwanza ni kwamba Aishi Manula, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa kuwahi kutokea kwenye miaka ya karibuni, hakuwa sehemu ya timu wakati wa pre-season, lakini taarifa zilizopo sasa hivi kwenye kikosi cha Simba, nini kilitokea mpaka Aishi kutokwenda kwenye pre-season, na ili hali inaonekana alikuwa kuna sehemu wanamuhitaji na nyinyi hamkumruhusu? Status ya Aishi kwenu ilikuwa wapi na nini ambacho kilitokea?
Naweza nisichimbe sana kwenye sakata la Aishi Manula, lakini ninachoweza kusema tu ya kwamba Aishi ni mchezaji wetu kwa mkataba wa mwaka mmoja, na klabu ambayo ilimtaka ni Azam FC kwa mkopo kama sikosei. Ingekuwa ajabu sana kusema kweli sisi kuendelea kuwapa silaha Azam FC.
Ila Azam mbona wanawapa nyinyi?
Nani? Nani?
Hebu angalia Boko, Nyoni, fikiri wengine tu amenitoka, lakini
Kapombe.
Kapombe, kuna silaha nyingi sana Azam Aishi mwenyewe.
Aishi mwenyewe.
Unaona? Mbona Azam nyewe wanawapa silaha?
Baada hapo
Kuna misimu ilikuwa mabingwa misimu minne mara nne.
yani baada hapo tukachukua ubingwa. Sasa
Kwa hiyo hamtaki kutoa silaha.
Aishi ni mlinda mlango bora sana katika kizazi hiki hapa Tanzania, top golie, hakuna ambaye anamfikia. Huo ukweli lazima tuuseme. Yaani ukitoa kizazi cha kina Kaseja, kizazi cha kina Ali Mustafa Mtinge, kurudi huko nyuma Kuanzia hapa kwa kina Kaseja kuja huku hakuna golikipa kama Aishi Manula. Alafu mbaya zaidi hakuna ambaye anakaribia hata kiwango chake. Beno Kakolanya alikuja akaishia njiani. Kwa sasa hivi tunaye Ali Salim, tunaye na Abel Hussein ambao wanakuja vizuri. Hawa wanaweza kuja kumchallenge Aishi Manula hapo baadaye. Lakini kwa wakati huu Aishi yupo kwenye ufalme wake. Sisi tungekuwa watu wa ajabu sana kuwapa Azam FC silaha namna hiyo ambaye tunawania naye kitu kimoja. Kimsingi tunamhitaji Aishi Manula, na ndio maana hatukuwa tayari kumwachia kwenda timu nyingine, na ndio maana amerejea kikosini, anaendelea kuitumikia Simba Sports yake.
Sawa. Lameck Lawi alikuwa mchezaji wa mapema zaidi kutambulishwa na nyinyi. Imeisha pasipo kueleweka, lakini kuna Awesu Awesu na yeye mlitambulisha afu ikaonekana haieleweki. Ya Awesu imeisha. Lameck Lawi status yake na ikoje?
Nasikitika, swali zuri, ila nimekuja hapa BBC nikiwa sina majibu ya hilo swali. Kwa maana sijapata status mpya ya hivi karibuni. Yote kwa yote, Simba tulikuwa sahihi sana kwenye swala la Lameck Lawi. Tulimapproach mchezaji kabla hata ligi haijaisha.
Okay.
Yes. Kwa maana tuliwa approach, tuliwafuata wenye mchezaji Costi, wakatupa bei ya mchezaji na wakatupa thamani ya mchezaji, tukasaini nao mkataba na tukaanza kuwalipa fedha tuliyokubaliana. Na baada ya muda mfupi tukamaliza kuwalipa watu wote kwa maana ya Costi pamoja na mchezaji mwenyewe. Kila mtu akawa ameshapata haki yake. Hata kama kuna hoja ya kuchelewa ambayo ndio Costi wanaishikilia hapo, lakini haikuwa hoja ya msingi sana kwa sababu kuchelewa kwenyewe hakufiki hata siku 10. Na duniani kote tangu dunia imeumbwa mpaka hii leo tunafika Mkambara, hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kuuzwa kwenye timu A alafu baadaye timu yake ikaja ika cancel ile biashara. Hakuna.
Hakuna.
Utakachobaki baada ya kumuuza mchezaji wako ni kuendelea kudai haki yako.
Yes.
Yaani hapa ninapozungumza na wewe kuna wachezaji wanachezea timu A, timu B bado inawadai timu A, wanakwenda TFF wanashitaki, TFF wanaamua kuwakata wale wachezaji. Yaani iko hivi, Mkambara, wewe umeniuzia mimi mchezaji, alafu mimi sijakulipa. Umenidai we, sijakulipa. Unaamua kwenda TFF.
Yep.
TFF wanaamua sasa wao kuchukua jukumu. Kila hela ya mdhamini inapoingia ama mapato yanayopatikana kwenye gate collection, TFF wanakata fungu, wanakupa wewe. Wananipa taarifa mimi, bwana, ile hela ya mauzo tumewalipa. Iko namna hiyo. Hakunaga justification ya kumrudisha mchezaji. Amechelewa kutulipa, tunamrudisha mchezaji. Ukweli halisi ni kwamba Costi walikuja kupata biashara nyingine nzuri zaidi baada ya kumuuza kwetu.
Nzuri zaidi.
Sasa hapa itakuwaje? Sijui umeelewa eh?
Yep.
Rudisheni hela ya Simba, wakarudisha. Mchezaji, rudisha hela ya Simba, akarudisha kwa ajili ya kuliendea hiyo biashara nyingine.
Jambo jingine.
Kiuhalisia wakati huo mchezaji alikuwa ni mchezaji wa Simba. Kesi imeenda kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, na bahati mbaya zaidi sijui kitu gani kimeamriwa, lakini mchezaji alienda, sijui ni kwenye majaribio, sijui ilikuwa ni biashara moja kwa moja. Ziko taarifa zinasema kwamba amerudi nchini, sina hakika, sijapewa majibu moja kwa moja. Lakini nimetoa maelezo haya ili wanasimba watambue kwamba sisi viongozi wao tulikuwa sahihi kwa 100% kwenye biashara hii ya Lameck Lawi, na hakukuwa na chembe chembe ya uzembe ambao viongozi wa Simba waliifanya. Ni Costi waliamua kukengeuka biashara na kufanya waliyofanya.
Ahmedi, msimu umeanza, mlishinda goli 3. Ndio mwanzo wa msimu. Malengo ya ubingwa, kupambania ligi kuu Yakoje, na ukiwaangalia wapinzani wenu wa jadi Yanga pamoja na Azam ambao unaonekana mnapambania hapo, na msimu uliopita Azam walikutoa kwenye nafasi hata ya pili.
Malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Tumesha kwenda misimu mitatu pasina ubingwa. Huu ni msimu wa 4 ambao hatuko tayari kuona na wenyewe tunaopoteza. Lakini tunataka kushikilia rekodi yetu ya kuchukua ubingwa mara 4 mtawalia. Kwa hiyo mpinzani kachukua mara 3, tunasema inatosha. Mnyama anarejea kwenye vita yake. Na ndio maana tunasema ubaya ubwela. Changamoto iliyopo ni ugeni wa kikosi chetu. Udogo wa wachezaji wetu ndio changamoto pekee iliyopo. Lakini hiyo haitufanyi tusiishi kwenye malengo tuliyojiwekea ya kwamba tutapambana mpaka tone la mwisho twende tukachukue ubingwa. Of course vita ni kali sana. Wapinzani wetu wote wawili wako vizuri mno, timu zao tayari yani zina maelewano, kwa hiyo vita ni kubwa. Lakini Simba Sports Club tutapenya katikati yao kwenda kuchukua ubingwa tuliokusudia.